Lakini tatizo la ndoa nyingi kuvunjika, watu wanaokutana barabarani. Kujua unayemsema vibaya leo, kesho utahitaji naye nini? Mbana huwa ni kuaibishana. Manara ni mtu maarufu wa Tanzania,
Kati ya Manara na Zaylissa, nani alitakiwa awe kipi?
maana kwa kuokotana njiani. Yeye ni mtu maarufu, anaweza akaona wanawake wanampapatikia kwa ni umaarufu wake, asifanye kuchunguza, yeye akabeba. Kitu atajuta, kwa sababu najua unapoona kuachika, unaona kuachika, watu wanakuhesabia idadi, sio sifa. Sio sifa.
Mtazamaji ni mchungaji Medad.
Medad.
Mtazamaji, ni kwamba aliyoko mbele yako ni mtumishi wa Mungu mchungaji Medad bwana. Tumefika hapa tuzungumze kwa sababu siku hizi kumekuwa na kawaida, unakuta ndoa nyingi hazidumu na ndoa yani unakuta mume na mke wakiachana, kuna ile kawaida wanatoleana siri. Mwanaume anatoa siri za mkewe baada ya kuachika, baada ya kuachana. Lakini pia unakuta yani kila mtu wanatoana siri, yani wanatoleana siri. Sasa nikaona mtumishi wa Mungu leo uzungumze kidogo. Shalom.
Shalom shalom.
Bwana, tumekuja leo tuzungumze bwana. Tumeona sasa hivi ndoa nyingi zinavunjika, halafu zikishavunjika kuna ile kawaida ya kutoleana siri. Kila mtu anatoa siri za mwenzake, yani udhaifu wa mwenzake. Karibu.
Ni kweli ili jambo la ndoa kuvunjika limekuwa ni janga la kitaifa.
Janga la taifa.
Ni janga la kitaifa kabisa au janga la kimataifa. Serikali ina prove hilo kwamba taraka zinatisha kila mwaka ambazo watu wanaoachana. Sasa uko, lakini kitu kimoja, kwa nini ndoa zinavunjika? Ni kwa sababu shetani yupo kazini.
Okay.
Shetani lengo lake ni kuhakikisha watu hawamwabudu Mungu.
Ndio lengo la shetani.
Kwa sababu anajua nikishavuruga ndoa, nimevuruga taifa la kesho, nimevuruga familia, nimevuruga kanisa.
Okay.
Anajua shetani hilo. Kwa hiyo shetani yuko nyuma. Na ndoa huwa hazivunjiki. Kuvunjika ndoa kwa muonekano na vitendo huwa ni matokeo ya mwisho. Lakini wakati mwingine ndoa zinavunjika kabla hata kufungwa. Iko na maana gani? Utaratibu au zile process za kuoana zimekuwa zinakiukwa. Hicho ndicho kinachangia kuvunja ndoa. Shetani anapata nafasi ya kuvuruga na kuvunja ndoa, na watu wanaanza kutoleana siri za ndoa. Kwa nini wanafanya vile? Kwa sababu process zile za kuoana zinakiukwa. Ndio maana tunamwambia Kristo kwamba mmeokoka, mko kanisani, mabinti wako wengi wa kike, vijana wa kiume wako wengi, lakini si kila mtu aliyeokoka anafaa kuolewa na aliyeokoka.
Okay.
Maana yake ni nini? Lazima upate size yako. Size unaipataje? Kwa kumwomba Mungu. Kwa mfano, unaingia duka la viatu vya kiume, unamwambia muuzaji, naomba nitungulie kile kiatu niondoke.
Hapana, unachagua.
Unamwambiaje? Unachagua rangi au muonekano?
Unachagua kitu ambacho kina kiatu kinachokufiti.
Yani namba yako.
Namba yako.
Mimi bwana navaa namba 43, mimi namba 42, mimi namba 20. Sasa wewe kama unavaa namba 40 ukienda kuchukua kiatu cha namba 38 unategemea nini? Kitakubana. Kama unavaa namba 40 ukachukua za 42 kitapwaya.
Oversize.
Kitapwaya tu. Mambo yatakaa vizuri. Na kwenye ndoa ni hivyo hivyo. Kabla ya kuoa lazima tunamwambia vijana muombeni Mungu. Na Mungu anafunua, Mungu anaongea. Kwambia we Jose unafaa kumuoa Ana. Wewe Ana unafaa kuoa na Jose. Omba na Mungu anasema. Kwa hiyo ndoa namna hiyo ambayo Mungu ameelekeza huwa ni vigumu kuvunjika. Lakini tatizo la ndoa nyingi kuvunjika, watu wanaokutana barabarani.
Ati?
Wanaokutana barabarani, kwenye gari wanatembea, walikuwa kwenye sherehe, walikuwa bichi, kama una umbo binti umbo wenyewe wanasema ni umbo namba 8, kama una si mguu wa bia, kama una kijana mrefu anamuita handsome, kifua kikubwa, ni kuwewe anaenda kuoana. Hujamjua tabia zake binti huyu, hujajua kijana tabia zake, hujajua familia yake wakoje, mnabebana, mnaoana. Mwisho wa siku ndoa itavunjika.
Okay.
Mnakuja kugundua tabia na mwelekeo uliyemuoa sio saizi yako. Ndoa itavunjika. Na ikivunjika, kwa sababu hamkuunganishwa na upendo wa kimungu, ni mihemko yenu.
Ngoja, kwani ukikutana na binti barabarani ukampenda mkamtamani na unatamani kabisa uwe naye kwenye ndoa, mwanze maisha, ile unakuwa ni upendo wa ghafla ama ni yani kwa Mungu unakuwa haupo?
Upendo tunaosema ukimwona binti, si ndio? Sisi ndio maana tunasema kama ni Wakristo, unaomba Mungu anakuelekeza.
Yani umemwona binti barabarani ni mzuri.
Ukimpenda kwa sababu kumbuka umemtamani maana yake muonekano wake. Kumbuka umemtamani muonekano wake. Siku ile muonekano kama haupo, ndoa haipo. Ulipenda mwanamke ambaye ni mweupe, siku akifubaa ngozi upendo haupo.
Ulimpenda kwa sababu ni mguu wa bia, mwanaume kifua kikubwa. Sio ukiondoka upendo ndoa haipo. Ulipenda vitu vya nje. Upendo unatoka ndani kwamba huyu anafaa kuwa mke wangu au mume wangu kwa sababu ya tabia na mwenendo wake. Vitu vya nje vitafuata. Kwa mfano, nilichokiambia kwamba ndoa zinavunjika sababu watu wanakutana barabarani. Hawafuati utaratibu wa kimungu wa kuomba. Sisi kama ni Wakristo tunaambia vijana wetu makanisani lazima umshirikishe Mungu. Na ukienda kumwomba Mungu usiende tayari una ajenda mfukoni kwamba bwana mimi ananifaa ana ndio wa kumuoa. Alafu unakwenda kumwomba Mungu na mzi yake. Nenda una mtu kichwani. Na Mungu atakuunganisha na huyo ambaye anakufaa kuoa. Na Mungu anasema hiyo ndio haiwezi kuvunjika.
Okay. Yaani ukitaka kuoa ingia kwenye maombi wa Kristo.
Kwa upande wa Kristo. Kwa upande wa Kristo. Kwa mfano mimi nakumbuka hata kuna ndoa ambazo za kimila walikuwa wanaoana nazo zinavunjika. Sasa kwa mfano kwenye mila yetu, uoaji wa kuoa, ndoa zilikuwa zinadumu kwa sababu walikuwa na taratibu nzuri kwa upande wa mila. Kwa mfano mila zetu, mtu anataka kuoa, alikuwa baba anasema mwanangu amefikia umri wa kuoa, baba anaita marafiki zake, anaita shangazi zake na yule kijana walioolewa vijiji vingine. Anamwambia maana kijana wenu amekuwa arobaini, anahitaji mke. Kwa hiyo mtafutieni mke. Nyinyi mashangazi mlioolewa vijiji vingine huko, hebu niambie huko mwanangu atapata mke wa kumfaa? Na sifa zinaainishwa. Awe ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu, awe ni mtu ambaye sio muhuni, awe ni mtu anajua kufanya kazi, hana kiburi, hana jeuri, ile familia sio wagomvi, wazazi wake sio walevi, hamna watu magonjwa ya kuambukiza, ni familia yenye heshima zake. Unaona, hiyo zinawekwa nini? Zinawekwa vigezo. Huyo anasema yule binti yupo.
Okay.
Anakwenda kule, kijana anamuona, na binti anaweka vigezo kwa kijana. Au anaweza kufanya kazi, anajimudu, sio mvivu, sio kula kulala. Kijana anajishughulisha, sio mlevi. Kwa anapokwenda kuona hawa ndoa inadumu, maana zile sifa zinazounganisha wanazo. Maana inachokwenda kwa kosi baadaye ni zile sifa. Binti ni muhuni kumbe hakujua, kijana kumbe ni muhuni hakujua, kumbe ni mwizi hakujua, kumbe ni mpenda fedha hakujua. Mwisho wa siku anakwama njiani. Ndio maana ndoa zinavunjika kwa sababu watu wanaona kienyeji kwa kukutana barabarani bila kuchunguzana mwenendo na tabia, kwa kufuatilia is background ya kijana au background ya binti.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unapokuta ama unavyoona mwanaume na mwanamke wameachana, halafu wanaanza kutoleana siri, unagundua nini wewe kama mtumishi wa Mungu?
Nachogundua nyuma ya pale, nagundua shetani yuko kazini kuvuruga wale watu. Yuko ni shetani yuko kazini. Na sio jambo zuri kimsingi, ni jambo baya. Na inadhihirisha jinsi watu hao ambao walikuwa kwenye ndoa hawakuunganishwa na upendo, waliunganishwa na vitu fulani.
Okay.
Baada ya kukosekana ndo wanaanza kutoleana, kusemana vibaya.
Okay.
Watu waliotokea wakaunganishwa kwa upendo, labda shetani kwa njia moja ama nyingine akavuruga ndoa yao, hawasemanagi, wanaheshimiana vizuri tu, maana kuna vitu viliwaunganisha na bado vipo, ila tu kuna namna wamepishana pale.
Okay.
Hawasemanagi tu, wana hasira hata siku hii, na wanaheshimiana vizuri tu.
Kama ulipendana kwa dhati.
Walipendana kwa dhati, na kuna waliunganishwa na upendo kutoka ndani na sifa za vitendo, sio sifa za maumbile. Hata wakitokea wale watu wakawa wameachana, huwa hawasemani, kutoana siri. Kama walizaa watoto wanaendelea kuwalea kwa kuheshimiana vizuri kabisa.
Okay. Siku ya jana kulitokea mambo ya Haji Manara na aliyekuwa mke wake ZAYLISSA. Manara aliandika ujumbe kwamba bwana aliwalo na liwe, kila mtu afanye mambo yake, lakini pia tukaona pale ZAYLISSA naye akaandika ujumbe pale kwamba sijui Manara sijui na nini, kwanza ulikuwa unatoka na house girl. Ilikupa, yani unapata picha gani unavyoona Manara anazungumza ya mkewe, lakini pia ZAYLISSA anazungumza ya mmewe? Unagundua nini wewe kama mtumishi wa Mungu na kitu gani ambacho labda unatamani kuzungumza kwa Watanzania?
Kufanya vile ni utovu wa nidhamu. Kwa sababu ukifanya vile maisha yapo yanaendelea. Huwezi kujua unayemsema vibaya leo, kesho utahitaji naye nini. Na pia kuna msemo nyumbani unaosema hivi, sahani uliyowahi kulia chakula huwezi kuinawia miguu. Huo msemo una maana sana, kwamba sahani uliowahi kuilia chakula huwezi kuinawia miguu.
Kwa sababu unaweza ukairudia.
Ndio maana yake. Na kuinawia miguu ni kuidhalilisha na kuonekana wewe kuwa na akili, ulikuwa ni mjinga na mpuzi mmoja chizi, na hiyo sahani ulikuwa na ilia chakula. Hiyo ndio maana yake. Kwamba mtu ambaye uliwahi kukubali akuoe, unamsema vibaya, wewe unaonekana ndio hamnazo. Ulivamia kambi tu kwa sababu kuwa na akili. Ni jambo moja baya sana. Kama ulikuwa na watoto, baadaye wakiwa maneno yanawaacha dilema.
na yanazidi kuchafua sura ya kila mmoja, si jambo zuri. Yaani mnapoachana mwachane kwa amani. Tumeachana kwa kuwa tumeshindana jambo hili. Na mimi natamani ushauri wangu hata serikali tunakoelekea itunge sheria kama mlioona kisheria, maana ndoa inatambulikana kisheria na vyeti mnapewa. Siku mkiachana, hatutaki muanze kukashifiana. Kila mtu ufe na kwako moyoni. Natamani tuungwe sheria isaidie kuwasaidia watu hawa ambao wanafanya mambo haya ya ukashifiana, kutukanana. Ni jambo baya. Shetani yupo kazini, sio jambo zuri, kwa sababu kesho hujajua huyu mtu utahitaji msaada gani kwake, ambao kesho utaukosa kwa sababu umeshamsema vibaya na utaona aibu.
Watu wasikia, yaani, unaona mwingine anazungumza kwamba hata hizi nguo nilizokuwa navaa mwenzangu alikuwa hahusiki nazo kabisa, na alikuwa haninunulii, alikuwa hanijali kabisa.
Una haja ya kusema, simeshaachana, una haja ya kusema, maana ukisema hivyo unamdharisha yeye, lakini pia hatuna ushahidi 100% kwamba unasema ni kweli, maana hatukuwepo humo ndani. Kwa sababu unajua, nasema hivi, nyumbani kuna msemo unaosema kugombana huwa ni kuaibishana. Kuna msemo unasema kugombana ni kuaibishana. Yaani kugombana kwa sababu kugombana kuvuana nguo. Huo msemo una maana kwamba kugombana kuvuana nguo, huo msemo una maana kwamba ndio kama hiyo, kwamba ni kuonekana mbaya mbali umdhalishe mtu. Unasema kwamba mtu asiyekupenda na kuvumisha jambo hata ambalo aliingia akilini, imada kuumize tu moyo wako.
Okay.
Kwa ni jambo moja baya sana.
Haya mambo hayajaanza leo. Tumeona watu wengi maarufu ndoa hazidumu, si na nini. Natamani kufahamu hivi zamani watu maarufu walikuwepo?
Walikuwa watu maarufu.
Haya mambo yalikuwepo, mambo ya kuachana kwenye ndoa nini na nini?
Kwa umri wangu niliokuwa nao watu maarufu walikuwa hata vijijini watu maarufu wapo. Sikuwahi kuona ndoa wakiachana. Kwa sababu zamani hata watu maarufu walikuwa wanaoana kwa utaratibu ambao ni mzuri, walikuwa wabebani njiani. Lakini pia watu walikuwa wanaachana, walikuwa wanaheshimiana. Tumeona mpaka leo kuna watu maarufu wanaachana wanaheshimiana. Lakini kuna miemko ya media hii na nini, ndio maana kutumia sana media mambo ya ndani haya sio jambo zuri. Maana kama mtu anachomekea la kwake. Lakini kifupi kama mchungaji, nachokiona nyuma yake ni shetani. Yuko kazini.
Okay.
Kuvuruga jamii, kuvuruga taifa, kuvuruga ndoa, kuvuruga watoto. Kwa ujumla wake ni shetani. Yuko kazini.
Okay. Lakini kwa mtazamo wako mtumishi wa Mungu, nadhani kuna muda unakaa unafuatilia mambo ya mpira. Manara ni mwanaume, yani ni mtu aina gani?
Manara ni mtu maarufu wa Tanzania, ni mtu maarufu. Kwa hiyo hapaswi kujiingiza kwenye marumbano yanayohusiana na mambo ya ndoa. Unajua marumbano yanaongezeka unapoamua kujibu. Kuna mambo kuna mwenzako anaamua kuchokoza, na popote inapotokea mpaka mnaanza kuvuana nguo, kuna mmoja anayesababisha. Kuna mmoja anayesababisha. Yuko.
Okay. Kwa hiyo majibizano ya ZAYLISSA na Manara kuna mmoja anasababisha.
Kuna mmoja aliyesababisha jambo hilo. Maana sema mmoja unapoamua kuwa mkimya, mwingine hawezi kuendelea.
Okay. Kwani kati ya Manara na ZAYLISSA nani alitakiwa awe kimya?
Akimsingi ni wote, maana wote walikuwa wameoana wakaachana. Maana takiwa awe kimya, ZAYLISSA awe kimya. Kwa hiyo na si vizuri ukamchokoza mwenzako, ukaanza kuongea maneno vijembe vijembe kumchokoza mwenzako. Madamu mmeachana, hata kama mwingine mmeachana na hasira yeye, labda amekuacha ni wa kwanza kwa sababu ndoa wako, hebu usiongee maneno ya kumkashifu yeye. Hebu kaa kimya, kufa na tai shingoni. Maana mwisho wa siku yale majibizano yanapeleka sehemu mbaya. Wengine wanashtakiana, wengine wanavuana nguo, mwingine anaongea neno ambalo ni la uongo ili azidi kudhalisha bomu kuu ili akudhalisha. Sio vizuri.
Okay.
Sio vizuri kama ndani mtu maarufu. Sasa akianza kujichanganya na mwanamke anajaribia image yake. Amshauri Manara achane habari hizi. Atulie kimya, hata mwanamke akiona neno 10,000. Yeye ana haja ya kujibu, akae kimya.
Manara.
Japo wakati mwingine kwenda muuma, anasikia vibaya.
Kwa ukubwa wake au kwa sababu ni mwanaume?
Yake kwa ukubwa wake na image yake aliyokuwa nayo na anaheshimiwa katika jamii, ana haja Manara. Akifanya hivyo atajishushia heshima yake na hadhi yake katika jamii.
Manara amekuwa na wanawake wengi, yani ameoa, ndoa zake nyingi sana zimevunjika kama tatu hivi hadi sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Unahisi kuna kitu gani ambacho Manara anakikosa, au Manara wakati anatafuta mwanamke wa kuoa huwa anaangalia kitu gani?
Ndio nilichosema hicho, kuna kuona kwa kuokotana njiani. Yeye ni mtu maarufu, anaweza akaona wanawake wanampapatikia kwa ni umaarufu wake, asifanye kuchunguza, yeye akabeba, akaoa.
Oh.
Mwingine ukuta ameoa ameachana na mwanamke, Sasa anaamua kumkomoa mwanamke aliyemwacha, anakimbia kuoa mwingine haraka haraka bila kuchunguza.
Okay.
Nimewahi kuona watu wanamna kwa macho yangu kabisa, ambao waliachana mwanamke kwa hasira, anaamua kuoa mwanamke mwingine haraka haraka kama kumkomoa.
Ili kumkomoa.
Hata mwisho wa siku aliyemwoa haraka haraka hakuwa na upendo wa dhati na yeye, labda alipata pesa na nini, baada ya siku mbili vile ile tamaa zikiisha na ile mihemko, anaamua kumwacha.
Unahisi umaarufu wa Manara unachangia wanawake eh?
Yes. Unachangia wanawake kumfuata. Maana wanawake hupenda watu maarufu maarufu.
Umaarufu. Okay.
Inachangia.
Okay, kwa hiyo wanawake wanapenda watu maarufu maarufu kwamba nikiwa na yule.
Nikiwa na yule nitaonekana kwenye media, na mimi nitaonekana ni mwanamke wa maana na mtu maarufu. Yaani wako hivyo wanawake, wako hivyo.
Sasa, kati ya Manara na Zaylissa, yupi atajuta kumpoteza mwenzake kwa mtazamo wako mtumishi wa Mungu?
Mimi siwezi kujua atakayeitwa ni nani, maana inategemea ni nani alikuwa msaada kwa nani.
Ah, okay.
Lakini kimsingi utajuta kwa sababu najua unapooa na kuachika, unaona kuachika, watu wanakuhesabia idadi, sio sifa. Sio sifa. Inakushia hadhi katika jamii.
Okay.
Na unapozaa kwa mfano wazaa watoto mbalimbali, kila mtu na mama yake, kuunganisha athara nyingine ya kuzaa kila mtu na mwanamke mwingine au kila mwanamke anazaa na baba mwingine, hasara yake ni kubwa, huwa ni vigumu kuunganisha kizazi chako. Kunakuwa na msuguano, ile roho inaambatana watoto wanasuguana, mwisho wa siku unaweza kujikuta uko peke yako, huna wa kusaidia.
Ah. Yaani unakuta baba meza hapa, meza hapa, meza hapa.
Hata kila mtu anaangukia kwa baba yake, kwa mama yake, kunakuwa na mvutano, kama wanawake wanavutana waliokuwa wameoa, wanaangukia tu zile roho, unakuta mwisho wa siku baba unakaa katikati unapa kusimama. Kwa sio jambo zuri.
Okay.
Lakini sisi kwa Kristo ukishaoa hakuna kuachana.
Hakuna kuachana.
Kwa Kristo hakuna kuachana.
Oh.
Ndio maana tunakuwa Mkristo kijana kabla hujaoa, hakikisha umemwomba Mungu vizuri. Na binti ukishaoa, hakikisha umeomba Mungu vizuri. Mimi nimeoa, leo niko kwenye ndoa, huu ni mwaka wa 32.
32.
Wewe
Mimi ni mwaka wa 32.
Upo kwenye ndoa.
32.
Niko kwenye ndoa.
Okay. Sawa, hadi sasa hivi umesuluhisha ndoa ngapi ambazo zimevunjika na zilikuwa zinataka kuvunjika
Mm.
Ziko ndoa nyingi ambazo zilitaka kuvunjika nikasuluhisha, ni nyingi tu, ni nyingi, ni nyingi
Umesuluhisha.
na zimedumu?
ambazo nimesuluhisha na watu wamerudi katika msingi.
Na amani ipo.
Amani ipo. Uzuri nimesuluhisha ndoa za Kristo. Narudi kwenye wewe ni Mkristo ndio, andiko linasemaje hapa? Wewe Mkristo kwani bado unampenda Yesu ndio, andiko linasemaje hapa? Naomba tumuombe Mungu.
Okay.
Roho Mtakatifu anaingilia kati, ile wingu ambalo lilikuwa limeingia la shetani linaondoka.
Okay.
Sasa anasema ala, anagundua kumbe nilikuwa nimekosea, kumbe nilikuwa nafanya sio sawa. Na ndio maana kama kanisa wa Kristo huwa tuna semina za ndoa.
Wa Kristo.
Ndoa
Kwamba namna ya kuenda ndoa.
kabla mjafunga ndoa.
Kabla ya kufunga ndoa na hapa semina, hata baada ya kufunga ndoa huwa tunafanya refreshment zile za kuendelea kufanya ndoa. Ndoa ziendelee kunawiri na kudumu, kwamba kuna mambo ya kufanya kwenye ndoa, kuna migongano, mambo mengi na mitazamo ya mambo mengi hapa ya kawaida. Ili ndoa iendelee kushenda kuwa nzuri, kuna kuwa na semina mara kwa mara.
Kwa hizo ndoa ambazo umezisuluhisha, ulikuwa unaona kwamba tatizo lilikuwa kwa nani? Kwa mwanaume au kwa mwanamke? Lakini pia chanzo ni nini? Je, ni kipato au kuna vingine ambavyo vinajitokeza, tamaa labda za nini?
Mara nyingi ndoa nilikuwa nakuta chanzo ni watu kushindwa kujua majukumu yao.
Okay.
Maana vioa leo ujue majukumu yanaongezeka tofauti. Kwa mfano ukizaa watoto, miaka enda, kuna familia, kuna majukumu yanaongezeka hapo. Kuna kuta vingine ni watu kutojua wajibu, mtu kutojua, kutoshindwa kusimama kwenye wajibu wake kikamilifu. Hiyo tu na kuchukulia vitu poa poa.
Poa.
Ishaza mmoja akachukulia poa poa tu, akaongea jambo, akalichukulia poa poa tu.
Kwamba mwanaume unatakiwa kumuhendo mwanamke, kumnunulia kila kitu ambacho
Kitu fulani, labda mwanamke ametaka kitu fulani, alivyomwambia mwanaume, mwanamke kama jajali hivi, kama mwanaume kaambiwa na mwanamke kitu fulani kama jajali hivi. Kuna kuta vile vitu vinaanza kuleta msuguano hapa na pale, mwisho yule kupelekea shetani ndio akishapata upenyo. Ndio maana Wakristo tunafundishwa kwamba tusimpe ibilisi nafasi. Akishapata upenyo ibilisi anaingilia pale pale kuja kuvuruga nini? Kuvuruga ndoa.
Okay.
Nimekuta hiyo kwamba chanzo nakuta ni watu kutojua, kushindwa kusimama katika wajibu wao ipasavyo.
wajibu wao. Oh.
Anachukulia kawaida kawaida lile jambo.
Okay.
Wanategeana.
Mwisho wa siku ile jambo linaleta tatizo katika ndoa. Hiyo nimeigundua hiyo. Hasa baadaye tunafundisha kwamba wewe wajibu wako ni huu, wewe wajibu wako ni huu. Kama mwanamke ulipaswa ufanye hivi, kama mwanaume ulipaswa ufanye hivi. Kwa hiyo ulifanya hivi, huyu binadamu kumbuka pia apenda aheshimiwe, umjali hisia zake, umsikilize, ukimpuuzia analeta tatizo. Ikileta tatizo, ibilisi anapata upenyo, anachochea pale. Mwisho wa siku jambo linazua jambo. Kwa lazima mwanamume simama kwenye mpaka yako ni hii kama mwanaume, mwanamke mpaka yako ni hii.
Okay.
Watu wanakaa vizuri.
Okay. Sawa, kwa kumalizia, unawaambiaje vijana kuhusu swala zima la ndoa? Wafanye nini na wazingatie nini?
Nachowaambia vijana, lazima kabla ya kuoa waweze kumwomba Mungu. Kwa upande wa Kristo, Wakristo wamuombe Mungu kabisa kwa maombi mazito. Mungu, nimefika umri wa kuoa, nahitaji kuoa, naomba unipe mke ambaye atanifaa. Mungu atampa mke anayemfaa. Maandiko yanasema mke mwema kutoka kwa Bwana. Mungu atampa mke anayemfaa. Lakini pia mabinti kadhalika waombe mke anayemfaa. Na baada ya kuoa wasikimbie majukumu. Ndoa ina mambo mengi. Wakishaoa wasikimbie majukumu yao, lazima wasimame katika majukumu yao na wajibu wao. Lakini na jamii mbalimbali, hata wao Wakristo wanaoa, nachowashauri wahakikishe wanachunguza binti au kijana kabla ya kuoa, familia yake, tabia zao, wachunguze mwenendo wa binti mwenyewe, wachunguze. Mara nyingi unataka kuoa, angalia binti ni mcha Mungu, ana hofu na Mungu. Yani katika definition ya kawaida ya haraka haraka tu, ushauri wa kawaida, huyu binti ana hofu na Mungu, huyu kijana ana hofu na Mungu.
Sio kuoa tu.
Sio kujiolea ni mrefu, umbo namba 8, mguu wa bia, mweupe, unaoa tu binti mkali huyu, atakuwa mkali kweli nyumbani.
Maarufu huyu
Ni maarufu sana na pesa. Maana vijana siku hizi tabia ni mwanamke tutakayeweza kusaidiana na pesa. Hapana. Ukishaoa jukumu la kutunza familia. Hata mwanamke angekuwa na pesa na mali, akiamua ajalize kwenye familia ni sawa. Asipoamua akaamua kula maandazi usimuulize. Mwenye jukumu la kutunza mke na watoto ni mwanamume.
ni mwanamume.
Ndiye jukumu lako.
Okay.
Useme mwanamke anafanya kazi mshahara, pesa yake mimi sioni, anakula maandazi, usimuulize. Wewe una jukumu, ndio maana mshahara wa mwanamke huwezi kupigia bajeti kwenye familia yako. Upigii bajeti.
Ngoja kwanza. Mshahara wa mwanamke haupigiwi bajeti.
Haupigii bajeti kwenye familia hata siku moja.
Kwa nini?
Sio jukumu lake kutunza familia, ni jukumu la mwanamume. Ile mwanamke mcha Mungu aliye Mkristo hataona mimi sababu napata pesa, wacha na mimi nisaidie kwenye familia, ni watoto nguo, kama ni nyumba niongeze mfuko simenti 10, ikibaki imepungua shilingi ngapi, na ninunue, atafanya hivyo. Lakini asipofanya usiseme kwa nini hujafanya kama tunaachana, mimi sikubali. Sio jukumu lake.
Kwa hiyo sio lazima.
Sio lazima, sio jukumu lake.
Sasa wewe ni mchungaji, unapoona mwanaume anafuatilia mshahara ama kipato cha mke wake, unagundua nini?
Yule ni mwanamke, mwanaume na matatizo.
Matatizo gani?
Hajui wajibu wake kama mwanaume. Hajui wajibu wake kama mwanamume.
Sasa
Kwa hiyo mwanaume hatakiwi kufuatilia mshahara wa mwanamke.
Ili weje? Ili weje? Havikuhusu.
Lakini hata kuuliza kwamba mke wangu vipi, mshahara bado, mshahara bado.
Una haja kuuliza. Una haja kuuliza. Yaani wewe ndio jukumu la kumtunza yule nani? Mwanamke.
Sasa labda mwanaume hana kipato, lakini mwanamke ana kipato, yani anafanya kazi analipwa. Lazima nifuatilie mke wangu vipi?
Ili iweje? Anayepaswa kutunza familia ni mwanamume.
Oh.
Yaani ni jukumu la mwanamume.
Sasa kama mwanaume hana hela, mke ndo ana hela.
Yaani kama ana hela sasa, wewe ndio sasa, kama ni mwanaume tumia akili ya kuwa na upendo na mke wako, umweke karibu kwa kumvuta kwa upendo na mahabati.
Unadhani huyo mwanamke hataona kwamba unamvuta kwa ukaribu kisa pesa, kisa pesa, toka yani uanze mapema.
Toka mwanzo unakaa naye vizuri. Unakaa naye vizuri. Ndio maana nimesema kama ni mcha Mungu, unajua mwanamke unapokaa naye kwa upendo, ukajua hisia zake, ukajua anataka nini. Unajua kwenye ndoa ili mkae vizuri sana ni mambo mawili tu. Mambo mawili tu, wala sio mengi. Mama yangu alikuwa ananiambia dada zangu wanapoolewa, akaambia wanangu, kuna uchawi, si mwanaume umfunge mwanaume, si mwanamke, si mfanye nini, umloge. Akasema sikiliza, kama ni uchawi niliokuwa nao mimi kwa wanangu ni huu. Uchawi wa kweli kumloga mwanaume ni huu. Jua mwanaume anapenda nini na anachukia nini. Anapenda nini kwa wakati gani na anachukia nini kwa wakati gani. Ukishasoma hilo, shughuli imekwisha.
Umemaliza.
Umemaliza mchezo.
Okay.
Okay.
Kwa mfano mwanamume anasema mimi napenda ukinunua nyama niweke mchuzi bakuli 4, ninywe mchuzi nifanye Wewe useme mimi nataka rosti.
Losti.
Mmeshapishana mwanaume. Wewe mpikie mchuzi bakuli 4 anywe aseme hapo umemaliza. Hata ukimaliza akanywa mchuzi akasema bwana mume wangu kuna kitambaa kipya kimekuja 10,000, atachomoa haraka. Lakini ukimbishia tu na mwanaume huwa haongei sana, umeshaharibu kila kitu.
Okay.
Sawa, ni sahihi kwa mwanaume kuonesha kipato chochote kwa mwanamke?
Ni sahihi.
Ni sahihi kwamba anapata kiasi fulani?
Ni sahihi. Ni sahihi.
Yani
Oh.
Kwa sababu yule ni mke wako, Ambaye ni msaidizi wake kwenye ndoa. Kwa ni lazima ajue anachokipata.
Unachokipata mwanaume, lakini sio yeye.
Na yeye hapana, yeye hahusiki na wewe, yeye sio mtunzaji wa familia. Hiyo inasaidia nini? Anapojua kipato chako, anajua si wachikwambia ninunulie kitu, hawezi kukwambia ninunulie kitu cha milioni wakati anajua kipato chako sio milioni.
Sasa kwa mfano mwanaume anaingiza kwa mwezi milioni 5 na umeshamwambia mkeo kwamba mimi kila mwezi napata milioni 5.
Ndio.
Alafu mwisho wa siku mkeo akikuomba, bwana anaomba kiasi kadhaa, ukimwambia huna itakuwaje?
Ndio hapo utaanza ugomvi. Unasema naingiza milioni 5 na matumizi ya milioni 5 najua mwezi umeshapita, hujamwambia imetumika kwenye nini? Sina pesa, swali imeenda wapi? Usiniulize, natajua umehonga, hisia zake umehonga, una kimada mwingine umemnunulia nyumba huku, itasikia pale hisia zake. Lakini akijua mume wangu ameingiza milioni 5 na tulishapanga milioni 5 ikija kuna kiwanja kimaliziwe kulipa milioni 3 na fundi aanze milioni 2. Sina hela mke wangu, nimeipeleka kwenye kile kiwanja na mifuko ya simenti tayari. Atajua kweli hela hana. Lakini sina hela mimi. Imeenda wapi na mshahara umepata? Unaanza ugomvi hapo.
Okay,
Kwa hiyo ni vizuri mkeo ajue unachokipata kwa mwezi.
kwa mwezi.
Hiyo inaweka uhuru wa wewe kutumia vizuri kwenye nyumba bila ugomvi wa aina yoyote.
Sawa.
Maka najua.
Okay, sawa. Labda unawaambiaje wanaume wa kizazi hiki ambao wanaficha wake zao kwamba bwana, mimi siwezi kukwambia kipato changu kwa mwezi?
Mara nyingi ndo nimesema anamficha kwa sababu hajamuoa kwa unajua ndio nimesema wanaokutana barabarani. Ni kama hajampenda kwa dhati kwamba waone wajenge maisha. Unakuta anamuoa amekaa naye kimtego mtego. Hiyo ndio tatizo lilopo. Lakini mwanamke mlioana madhabahuni mkafunga ndoa madhabahuni, mkala kiapo na mmependana, unapaswa kumwambia. Na unapomficha ndio mwanzo wa ugomvi.
Okay.
Maana ataomba, naomba nipate laki moja, kalaki tu, kalaki tu. Wakati mwingine kumbe laki huna, maskini ya Mungu. Sina hela, mtaanza kugombana. Anajua wewe unafanya vile vitu kwa kumkomoa au umeshaanza kuona mawala nje, mnaanza kugombana. Kwa kuwa umemficha, inabidi uwe wazi, ajue kipato chako, ajue kipato chako. Kama ni shilingi fulani, ajue na chanzo cha mapato yako, unaingiza ingizaje, ajue.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Akishajua ugomvi haupo.
Okay.
Na uzuri mwanamke ni mwana maendeleo mzuri sana. Na ni mchumi, ni mbajeti mzuri sana mwanamke. Huwa ni mbajeti na ni mchumi mzuri sana mwanamke. Yeah.
Sawa.
Shukrani sana mtumishi wa Mungu kwa muda wako.
Asante sana, Mungu abariki. Amina.
Asante sana. Amen.
Amen.